With real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa habari zetu. Kuelekea katika ukingoni wa ligi ya Ubelgiji, tunazungumzia Ligi 1 na timu ya Mbwana Samatta, tunazungumzia Genk kuchukua ubingwa wa nchi hiyo, na mwaka huu mwaka 2019 2020 itashiriki kombe la UEFA ambalo klabu kubwa duniani kama Manchester United na timu zingine kama Arsenal zimeshindwa kufuzu hatua hiyo. Ni kwamba nahodha wa timu hiyo Mbwana Samatta, neema imezidi kumwangukia na amepata mkataba mnono na klabu ya Adidas na kupelekea kuishi maisha mazuri ya kifahari, ambao wanasema kwa taarifa zilizotufikia aliyoposti katika mtandao wake, Mbwana Samatta anasema amenunua mjengo mkubwa wenye thamani kama ya bilioni 12 za Kitanzania katika jiji la Brussels nchini Ubelgiji ambako ndo klabu yake inapatikana. Naam, Mbwana Samatta ametoa maelezo kwamba nyumba aliyonunua iko katika mtaa unaoitwa Rue de la Loi, yani kwa Kifaransa, ambapo kwa Kidachi, yani nazungumzia kwa Kidachi wanasema ni Wet Straat. Naam, anasema nyumba hiyo ni kwa ajili ya kupumzika yeye, marafiki zake na familia yake pale ambapo atakuwa wanaenda kumtembelea katika nchi hiyo ya Ubelgiji ili wasiweze kusumbuliwa. Hii tunaongelea kulala guest house au mahoteli kuongeza gharama kubwa. Naam, Mbwana Samatta amesema kwamba huu ni muda ambao anatakiwa awe na familia, ajenge familia, atulize akili yake, hivyo kuwa na sehemu maalum kama wachezaji wengine ambayo inaweza ikamfanya aishi na akatulia akili yake, itakuwa ni sahihi kabisa kwake na ni muda muafaka kwake kuishi katika nyumba ambayo anastahili yeye kama mchezaji mkubwa. Na hivi sasa Mbwana Samatta amewekwa katika renki ya wachezaji wakubwa duniani ambao wanaweza kuwaniwa na klabu zozote hasa za ligi kuu ya Ufaransa na klabu za nchi kama Uingereza, klabu kama Everton na klabu nyingine Southampton zimeweza kuvutiwa na huduma ya Mbwana Samatta, hivyo zinahitaji sana saini yake. Naam, alipokuwa anaongea na waandishi habari akasema, kwa nini walimuuliza swali, kwa nini umenunua mjengo huu saizi wakati haieleweki kwamba utaendelea kubaki Genk au la? Jibu alilotoa anasema kwamba ni muhimu yeye kama mchezaji kuwekeza, na kuwekeza, uwekezaji mzuri ni katika majengo, kwamba hata akienda sehemu yoyote ile jengo linazidi kupanda thamani na anaweza hata akapangisha hivyo kumuongezea kipato kwa yeye na familia yake. Sisi kama Wanavumbua TV tumekuletea picha mbalimbali za mjengo mpya wa Samatta ili wachezaji wetu pia wa kibongo waweze kujifunza na kuangalia jinsi gani wanatakiwa wacheze mpira kwa mafanikio makubwa ili waweze kufikia rekodi kama za Mbwana Ali Samatta katika kucheza mpira. Naam, sisi kama Wanavumbua TV tunakuasa usisahau kusubscribe kwa habari mbalimbali Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.